ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Sisi tunatumwa, tunakwenda kwa watu kufanya kazi yao, na kama hutaki kugombana na watu basi usifanye kazi hiyo. Tulikuwa nasoma taarifa yenu hapa kusema Mwanza hii Nyamagana inakadiriwa kuwa na watu 575,000. Sasa haya ndiyo hii data, huu ndio ushahidi wa umuhimu wa zoezi la sensa ya mwaka huu. Kwa hiyo kama miaka 10 iliyopita Nyamagana ile ninayojua mimi ilikuwa na watu 355,000, we had a problem. Which means ile data had a problem na ile data was misleading, na leo tukisema tuna watu tunawapata 575,000, we are also lying. Hii Nyamagana ni kubwa, ina watu wengi mno, na kama tusiposimama na kufanya zoezi la sensa kwa ukamilifu wake, tutashindwa kuihudumia, kwa sababu tutashindwa kupata takwimu sahihi za ni watu wangapi ambao serikali inabidi itenge rasilimali pesa, rasilimali watu katika mfumo ya walimu, watu wa afya. It's a big exercise, lakini yote kwa yote hapo ukija Nyamagana ndio unajua kwamba pana umuhimu mkubwa sana wa hili zoezi la sensa kulifanya sawa sawa, na naomba nitumie fursa hiyo kwamba sisi wote wote kabisa wote tunawajibika kwenye zoezi hilo kwa namna moja au nyingine kulifanikisha. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba utalitendea haki. Lakini leo mimi nimekuja kujitambulisha, na nilikuwa natarajia, matarajio yangu yani labda ilikuwa ni jambo dogo tu, nije jamani, hamjambo, vipi huko, mambo yanaendelea. Mimi ndio Adam Kigoma Malima, alafu tukaendelea. Lakini nimekuta mapokezi mazito, na kwa bahati nzuri tumeanzia kwenye halmashauri ambayo ndio ina mambo makubwa kuliko yote katika mkoa wa Mwanza. Nilipokuwa napitia hesabu taarifa yenu hapa, wakati Amina anazungumza, mimi nilikuwa niko peji 3-4 mbele, nikaona mlikuwa kwenye milioni 18, milioni 18 kasoro kidogo sana. Nikawa naona ile growth ndani ya miaka 4 5 iliyopita, nikasema mimi nadhani Nyamagana can be way above 20 billion easily, bila hata kuanza kufikiria mambo ya kawaida. Demographics, naangalia wingi wa watu, naangalia wingi wa mapato, naangalia vyanzo vya mapato, yale peke yake nakwambia kama tuko nyuma. Kwa hiyo kila unapoiangalia, na hii sensa itakapokuja itatuambia bado kwamba kwa Nyamagana hii huenda hata hiyo bilioni 23 bado tuko nyuma. Sasa inawezekana tusijipe malengo tukajiumiza, lakini tusipe malengo ya kujidanganya. Mimi nimepata faraja kubwa kuona kwamba mmejipa 23 billion kama target. Sasa mimi nitakuja kushinda na timu yangu ya mkoa na management ya halmashauri, Ili tukae tuelewane tangu awali, hii bilioni 23 inatoka wapi? Inatoka kwenye maeneo gani? Na sisi kama halmashauri ni vitu gani tunaotakiwa kufanya ili tuhakikishe kwamba hii bilioni 3 tunaifikia na ikiwezekana tuifike. Na mimi naamini inawezekana. Na wakati tunakwenda tunafanya haya ya mapato, lazima pia tuende tukiangalia kuhusu masuala ya utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo mimi naomba kuinsist kwenye kuhimiza kwenye hii swala la uboreshaji wa sekta hizi, afya, elimu, maji. Tunaweza tukakaa hapa tukasema, unajua mradi wa maji huu umetumia mabilioni kadhaa, unatakiwa uwafikie wananchi wangapi? Unatoa maji kwa kiasi gani? Miradi ya REA, tunapeleka waya pale, tunaunganisha pale kwa wananchi, tunafika shuleni pale, lakini mtaa wa nyuma umeme haujafika. Watu wanataka waunganishiwe umeme pale, wengine wanasubiri application ya shilingi 27 tangu sasa. Hayo ni mambo ambayo lazima tuwe service oriented. Sasa hivi tuna focus kwenye kuweka miundombinu ya upatikanaji wa huduma, lakini huduma ina sura nyingine ambayo ni sisi huku tuliokaa.
Naomba nianze kukujulisha kwamba wilaya Nyamagana ina tarafa moja, ina kata 18, ina mitaa 175. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, watu wanaokadiriwa katika wilaya yetu wanakadiriwa kuwa watu zaidi ya 365,000 wakati sensa ilipofanyika, lakini sasa hivi kwa maoteo tunakadiriwa kuwa watu zaidi ya 500,775,764. Kati ya hao wanawake ni 200,000 na wanaume ni zaidi ya 200,000. Kwenye upande wa hali ya ulinzi na usalama katika wilaya yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kujulisha kwamba hali ya usalama katika wilaya yetu ni shwari. Raia wa wilaya hii wanaishi kwa amani na usalama. Hakuna tishio lolote lililotoka ardhini wala angani wala majini iliyohatarisha usalama wa raia na mali zao. Wananchi wanaishi kwa amani na usalama, na vyombo vya ulinzi na usalama vyote, jeshi la polisi na vyombo vingine vyote, tunaendelea kwa kushirikiana na wananchi kudhibiti hali ya usalama na kuhakikisha wananchi wanaishi bila kubugudhiwa na kila mtu anafanya shughuli zake bila tatizo lolote. Yapo matatizo madogo madogo ya hapa na pale ambayo tumeendelea kuyadhibiti kwa mujibu wa taratibu zetu kwa kushirikiana na wenyeviti wa serikali za mitaa. Kwa upande wa hali ya kisiasa, hali ya siasa ni shwari. Chama kinachoongoza hapa Bene Kilimakara kwa lugha ya Kifaransa ni Chama cha Mapinduzi, na kwa lugha ya Kifaransa Rassemblement. Sisi hapa Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala. Kwa upande wa serikali za mitaa kinaongoza kwa 100% na kwa upande wa madiwani kinaongoza kwa 100%. Na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula alipata kura nyingi na ndiye mbunge wa jimbo la Nyamagana, na Mheshimiwa Rais hapa alipata kura nyingi na ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vipo vyama vingi vya siasa, tuko vyama 19 na vyama vyote hivi vinaendesha shughuli zao bila kubugudhiwa na vinatoa ushirikiano kwa serikali iliyo madarakani bila mashaka aina yoyote. Hata juzi tulikuwa nao kwenye Mwenge, tulikesha nao, hakuna tatizo lolote, tunafanya nao kazi nzuri. Kwenye upande wa ukusanyaji, hali ya ukusanyaji wa mapato, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya Nyamagana kupitia halmashauri ya jiji la Mwanza kwa kipindi cha kuanzia 2021 hadi 2022 imekusanya fedha za Kitanzania bilioni 18.9 sawa na 103% ya lengo la mwaka uliokuwa umepangwa. Tulivuka lengo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na katika mipango yetu ya kuendelea kukusanya mapato, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukiangalia trendi ya ukusanyaji wa mapato tukianzia na mwaka 2019-20 tulikusanya kwa kiwango cha 91%, 2021 tulikusanya kwa kiwango cha 92%, 2022 tulikusanya kwa 100% kama nilivyokueleza na zaidi, na sasa hivi tuna mwezi mmoja tu tumeshafikia 8% Na tulikusanya kwa kiwango cha 100%.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.